Alipenda ushindi ya wana Israeli itoke kupitia mwanamke.
And the Lord wanted the victory of people of Israel to come from a woman.
Nani alikwambia kama ushindi hauwezi kutoka kwa mwanamke?
Who told you that the victory cannot come from a woman?
Katika majamaa zetu wanawake wengine wanasimama na kupatia mawazo, nasikia ni ya kuiala, inasimama kabisa.
From our families, there are women that give advices and it comes from a wisdom.
Kwenye makazi wanawake wanajifungua hata kwa washefu wao na wanatoa maoni mazuri ambayo inasaidia kazi kwenda mbele.
Even at some workplaces, there are women that give ideas that makes the work go forward.
Kwenye mainchi zetu wanawake wako,
And in our countries, there are women that lead.
makanisani pia tuko.
Even in churches, we are there.
Inabidi tu kanisa zielewe kwamba mwanamke ni chombo ambacho Mungu pia anaweza kutumia.
It's up to churches to understand that women are also vessels that the Lord can use.
Wakati huyu baba alikuwa amelala pale, sababu Mungu alikuwa amemwambia Debora kwamba ushindi utaonekana
When the man slept there, because the Lord told Deborah that the victory will be seen,
na huyo ushindi hautakuwa umetoka kwa mwanaume.
and this victory won't be coming from a man.
Ushindi utakuwa umetoka kwa wamama, kwa mwanamke.
This victory will come from a woman.
Biblia inasema kwamba huyu mama alikamata kitu kama vile mkuki.
And the Bible says this woman took something that looks like an arrow.
Nijiuliza, huyu mama alikuwa anafanya kache ubie nini? Biblia inasema kwamba huyu mama alichukua ile kitu kama mkuki.
I'm wondering. And that woman took something that looks like an arrow
Mara moja alienda kuingiza pale ambapo mahali Sisera alikuwa amelala, kaingiza ndani yake.
and took that something that looked like an arrow and pierced it to Sisera.
Akaingiza na mara moja huyu Sisera akafa.
And until Sisera died.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema kwa nini unasema haleluya na huyu mama aliua mtu?
And you're saying, why is she saying amen, hallelujah? Because that woman killed somebody.
Huyu mama
This woman
alikuwa njia ambayo Mungu alipitia ili ushindi uonekane kwa watoto wake wana Israeli.
was a vessel that the Lord used so that they can be victorious.
Na wakati alimuua huyu Sisera,
When she killed Sisera,
akasimama kwenye mlango.
she stood on the front
Amemaliza kazi yote.
and she said she's finished all the work.
Hakukukuwa hata askari mmoja wa Israeli.
There were no gatekeepers.
Biblia haikusema kama mume wake alimuasisti.
The Bible doesn't say that her husband helped her.
Huyu mama alifanya manevre yeye mwenyewe
That mother did everything by herself
ili ushindi uweze kuonekana.
so that the victory can be seen.
Wakati anasimama kwenye mlango, Baraki anakuja sasa.
When she stood up from the door, Barak came now,
Angalie kama atampata adui yake.
looking for Sisera, the enemy.
Akakutana huyu mama amekwisha kumaliza kazi.
And so that that woman already finished all the work.
Haleluya.
Amen.
Wanawake tunaweza.
Women, we can.
Tunaweza wanawake.
Women, we can.
Wamama wengi wanajisous-estime.
A lot of mothers, they're undermining themselves.
Wamama wengi tunajiacha hata waume watu sous-estime.
A lot of mothers, we are letting our men to underestimate us.
Ijapokuwa kunakuwa nguvu moja ambayo Mungu ameweka ndani ya mama.
Yet there's a strength that the God has put into women.
Ni mama tu ambaye akisimama, ikiwa anakuwa na mume kama vile ule nani huyu ambaye
The only woman who can stand.
Nabal.
Nabal. Wamama wengi wakiwa na sagesse kama vile ya Abigaili ambaye alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa foolish,
A lot of mothers, when they have wisdom like Abigail, who had a man who was full,
jamaa zetu zinaweza kupona,
a lot of our families can heal.
nchi zetu zinaweza kupona, mambo mengi yanaweza kubadilika hata makanisani.
A lot of our countries can heal. A lot of things can change in our churches.
Lakini kitu kingine ambacho inabidi sisi wamama tufanye,
But also another thing that as women you have to do,
tunapojikuta katika makanisa na kuna vile ambavyo Mungu alitia ndani mwetu vinaweza kusaidia kazi ya Mungu kwenda mbele,
whenever we find ourselves in churches, and there are things that the Lord has put into us so that the things of the Lord can go forward,
tunaweza kusogea kwa watumishi wa Mungu.
we can go to the servant of the Lord,
Unaongelesha mtumishi wa Mungu, unakuwa unaombea ile kazi kusudi lile ambalo liko ndani mwako likichipuka, na mtumishi anakuwa na lile sikio na licho la Mungu, ataelewa kwamba huyu ni Chombo ambayo Mungu ameweka karibu yangu,
talk to a pastor, pray for that work, so that that thing that has into you, and if it meets a servant of the Lord who has that eye, That pastor will know that, yes, this is a vessel that the Lord wants to put beside me.
na makanisa zitaendelea mbele.
And you see the church going forward.
Lakini nini tunaona leo?
And now we think today,
Watumishi wengi wamejaa kiburi, ingawaje Mungu ameweka karibu yao wajakazi.
a lot of servants, and even though the Lord is putting women next to them,
Nimewahi kusikia mtumishi mmoja anasema, sababu mimi ni malaika wa hili kanisa,
I once heard that a servant saying, because I'm the angel of this church,
mbele Mungu akuje kukwambia weye,
before God's talking to you,
atanizungumza kwanza mimi.
he has to come to me first.
Ameshajitia kuna nafasi ya Mungu.
He's already putting himself in the place of the Lord.
Mungu asaidie watumishi wake, wajue kila mtu anayekuwa karibu yao kwenye makanisa hapa duniani, kila mtu anakuwa karibu yao anakuwa na kazi ambayo Mungu amempatia atafanya ndani ya kanisa.
May the Lord help our pastors for them to understand that whoever is next to them, whoever is beside them, has a purpose of what they should do in the church.
Haleluya.
Amen.
Wamama, Mungu atusaidie sana.
Mothers, may the Lord help us.
Kanisani tusiwe watu wa kufunga mikono.
In church, we shouldn't be people of closing our arms.
Siku zilipita niliongea juu ya kanisa ambayo inakuwa kwa mwanzo,
Last time I talked about the churches that is just starting.
na nikasema ni neema kushiriki kanisa ambayo inakuwa kwa mwanzo.
And I said it's a blessing and a grace to join a church that's just starting.
Ni presque maisha yangu yote mimi kukua katika makanisa zinakuwa kwa mwanzo.
It's almost all my life that I'm just going to churches that is starting.
Ni vigumu, lakini mimi ninakuwa na furaha kuwa pale.
Yes, it is hard, but I'm happy to join those churches.
Kanisa zingine utakutana wa kupiga keyboard biko 10.
In some churches, you can find a person playing keyboard, they're like 10 people.
Pour que ukie piga keyboard, labda utafanya 3 ans.
Probably for you to play keyboard, you have to wait probably 3 years.
Na ile kitu iko inaenda inazimika ndani yako.
And those gifts are just there.
Unakutana kanisa zingine korale zinajaa korale 100 personnes.
And there are some churches you'll find like a choir has 100 people.
Mbele usimame kuimba mbele ya watu, watakupitisha kwa ma interview.
Before going up front and sing, you will go through audition.
Watakupita ma interview.
You go through audition.
Lakini kanisa ambayo inaanza, mtumishi atapiga tu magoti anasema Mungu walete wale ambao unaona wataweza kusaidia kazi yako.
And the church that just newly started, and you find a person kneeling down and praying so that God can bring people.
Inabidi tusogeze kazi ya Mungu.
We have to help the church go forward.
Na neno la Mungu likasema enendeni mahali pote
And the Bible says, go everywhere and make everyone my disciples.
mukawafanye, haleluya, mukawafanye watu wote wawe madisiple wangu.
Make everyone my disciples.
Kukua kwetu mahali hapa ni kwamba wale bado hawajajua Mungu,
For us being here, it's probably for those that don't know God.
wale ambao hawana nafasi ambao wanaweza kuusalia,
Those that don't have a place yet to worship.
watujoine hapa
They might come and join us
ili ufalme wa Mungu uweze kuongezeka
so that the kingdom of God can grow.
na ile ya shetani ikuwe depeuplé.
And that one of the devil can be depopulated.
Mungu anahitaji kuona kila mmoja amesimama.
The Lord wants to see everyone serving.
Mama, usimame kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mother, stand up for the serve of the Lord.
Unaweza kuwa hautaimba mbele hapa, lakini nyumbani umeombea kazi ya Mungu.
Probably you may not sing, but at home, pray for the work of the Lord.
Unaweza kuwa haukuomba, lakini kuna mtu ambaye bado hana nafasi ya kwenda kusalia.
You may pray, and probably somebody doesn't have yet a place where to worship.
Kesho ya kumupatia tu adrese, unamwambia tunashiriki, sisi tunampokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi na mfalme wa maisha yetu, na tunakusanyika mahali fulani.
Just give the person the address. Tell them, for us, we believe in Jesus Christ as our Lord and Savior, and we fellowship at this place.
Kuna mtu mwingine labda anaweza kuwa mgonjwa, kumshirikisha katika neno la Mungu,
And probably there's somebody who is sick, to fellowship them with the Lord.
na mambo ni mengi, na Mungu ametubariki pia hata kwa pesa zetu.
And there are a lot of things. And the Lord has also blessed us, even with money.
Ninajua kuna wamama dans mon Ancien Testament, wamama walichukuliwa watumishi wa Mungu, wakaendesha kazi ya Mungu na pesa zao.
I know in Old Testament, there are mothers that really helped the servants of the Lord. They made the work of the Lord go forward.
Kutumikia Mungu si kuchukua mikro tu jinsi ninavyoongea hapa.
To serve the Lord is not only holding the microphone.
Hali ya kutumikia Mungu ni mingi sana.
There are several ways of serving the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Acha Mungu abariki hili neno siku ya leo.
May the Lord bless this word.
Hili neno ninaamini umepokea kitu kidogo,
May this word,
na Roho Mtakatifu alifanye kuwa kubwa
may the Holy Spirit help us to be big into you and grow into our lives.
katika maisha yetu. Amen.
In Jesus' name, amen.